Mtazamaji, na karibu katika Hotmix habari pamoja na mjadala, kipindi kinachoanza kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 2 za usiku, tukikuhabarisha zaidi kupitia habari tulizokukusanyia kwa siku ya leo na mjadala wa siku husika. Ninaitwa Belinda Semtani, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na habari zetu za michezo. Atasoma Elkunda Materu. Samson Chazi atakuwa katika mjadala wa siku hii ya leo. Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Wafanyabiashara Harbinder Seith na James Rugemarila sasa wanakabiliwa na mashtaka 12 ikiwemo la utakatishaji fedha baada ya kuongezewa mashtaka mengine 6 hii leo walipofikishwa mahakamani kwa mara ya pili. Taarifa ya Lois Joseph inafafanua zaidi.
Miongoni mwa mashtaka hayo 12 ya kesi ya uhujumu uchumi yamo mashtaka matano na la utakatishaji fedha na kuisababishia serikali ya Tanzania hasara ya dola za Marekani milioni 22 pamoja na kuisababishia hasara ya shilingi bilioni 309 za Kitanzania, makosa ambayo waliyafanya kwa nyakati tofauti katika nchi mbalimbali. Wakisomewa hati mpya ya mashtaka, wakili wa serikali mwandamizi Shadrack Kimaro mbele ya hakimu mkazi Kisutu hii leo jijini Dar es Salaam, Huruma Shahidi amedai kuwa watuhumiwa hao wametakatisha fedha, wamekula njama, wamejihusisha na mtandao wa uhalifu, kugushi nyaraka, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, mambo ambayo yameisababishia hasara serikali ya Tanzania. Katika shtaka la kwanza, watuhumiwa hao ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya VIP Engineering Bwana Rugemarila na mwenyekiti mtendaji wa IPTL Bwana Singh Seth wanadaiwa kufanya makosa hayo kati ya Oktoba 18 mwaka 2011 na Machi 19 mwaka 2014 hapa nchini Tanzania, nchini Kenya, Afrika Kusini na nchini India. Makosa mengine yamefanyika mwaka 2013 na mwaka 2014 yakihusisha benki kadhaa ikiwemo benki ya Stanbic ya Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania BOT, Benki ya Mkombozi tawi la St Joseph, ambapo watuhumiwa hao walifanya utakatishaji fedha na kujichotea mabilioni kinyume cha sheria. Upelelezi bado haujakamilika na washtakiwa wote wawili wamerudishwa rumande hadi Julai 14 mwaka 2017 ambapo kesi hiyo itatajwa tena.
Ni taarifa yake Lois Joseph ikifafanua zaidi na inatupa fursa kuangazia habari nyingine ya kitaifa. Usimamizi mbovu uliokuwa unafanywa kwenye sekta ya madini na aina nyingine za rasilimali za nchi ulikaribia kiwango cha kuifanya sekta ya madini iwe laana kwa nchi kutokana na watu wachache wenye maamuzi kupindisha kwa makusudi sheria za manufaa binafsi, huku wakichochea migogoro kati ya wananchi na wawekezaji na serikali kwa upande mwingine. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Mwakilishi mkazi kwa nchi za Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika wa taasisi inayojihusisha na masuala ya utawala bora katika usimamizi wa rasilimali ya Natural Resource Governance Institute, Bwana Silas Olang amesema hayo leo muda mfupi baada ya kufungua mafunzo ya siku 5 ya jinsi ya kusimamia rasilimali mbalimbali za nchi, mafunzo yaliyoandaliwa kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti ya REPOA.
Sio Tanzania peke yake. Nigeria ukienda utakuta kesi kama hiyo. Angola ukienda utakuta kesi kama hiyo, ambapo kundi dogo la wachache lililo karibu na mara nyingi tunaita ni wale politically exposed persons wanakuwa wananufaika na ile. Sasa ile inazuia manufaa yale kwenda kuwafikia wananchi wa kawaida. Ukichukua hayo alafu ukachukua na migogoro ambayo ilianza kujitokeza miongoni mwa jamii zilizozunguka migodi na wawekezaji wakubwa, wawekezaji na serikali, jamii ile na serikali, hizo ni ishara za laana ya rasilimali kama inavyoitwa, yani resource curse.
Mkurugenzi mkuu wa REPOA Dr. Donald Mmari amesema mafunzo hayo yamekuja wakati mwafaka ambapo Tanzania kama nchi ipo katika mjadala mpana wa jinsi ya kusimamia rasilimali kwa maendeleo ya nchi.
Tunatafuta wakufunzi mbalimbali, wengine kutoka NRGI, wengine kutoka REPOA, wengine kutoka serikalini, kuja kutoa mada pana, kujaribu kuangalia mipango yetu ya maendeleo Inasema nini.
Serikali katika mafunzo hayo imewakilishwa na kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Bwana Maduka Kesi, ambaye amesema mkazo wa serikali kwa sasa ni kuhakikisha rasilimali za nchi zinaongezewa thamani na manufaa yake yaonekane moja kwa moja katika ukuaji wa uchumi.
La msingi ambalo tunakuja hapa ni namna gani sasa tunajipanga na kuwasaidia wenzetu ambao watakuwa wanapanga, watakaokuwa wanaibua miradi, ni kwa kiasi gani watatumia hizo rasilimali kuibua miradi ambayo ina manufaa kwao, kwa wananchi na kitaifa.
Na taarifa nyingine, serikali imekubali kupunguza kiwango cha kemikali za sumu zilizopo kwenye rangi za mafuta zinazotumika hapa nchini ili kuokoa na kuongeza faida kwa taifa dhidi ya maradhi ya kiafya na kimazingira zinazosababishwa na madini ya risasi yaliyomo katika rangi hizo. Taarifa yake Lois Joseph inafafanua zaidi.
Akizungumza katika mkutano ulioandaliwa na taasisi inayojishughulisha na utunzwaji mazingira ya Ajenda kujadili ripoti ya taifa ya madini ya risasi katika rangi ya mwaka 2017, amesema madhara yaliyopo kwenye kemikali hizo yako bayana, hivyo serikali inalenga kupunguza kemikali sumu hadi kufikia 18%, kiwango ambacho kinahitajika kimataifa.
Viwango hivyo sasa viko katika hatua za mwisho kuweza kutangazwa katika gazeti la serikali na waziri wetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba vitaweka msingi mzuri wa kuhakikisha tunawalinda watu wetu na afya na mazingira.
Profesa Jamidu Kitima ambaye ni mwenyekiti wa Agenda amesema madini ya risasi huathiri ubongo, husababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani, huku watoto na wanawake wajawazito wakitajwa kuathirika zaidi. Hivyo hatua ya serikali kupunguza kemikali katika rangi itapendeza zaidi endapo itawashinikiza wauzaji na waagizaji wa bidhaa hiyo kuweka nembo ya tahadhari katika makopo ya rangi.
Na pamoja sio salama sana, lakini kiasi ambacho kinaweza kuvumiliwa. Na hii ni tukilinganisha na mwaka 2015 zilikuwa ni asilimia 64, sasa hivi ni asilimia 46. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kampeni ambayo tumefanya. Mbaya nyingine ambayo tunayo ni kwamba sasa hivi ukiangalia rangi zote kwenye lebo yake hakuna mahala ambapo imeandikwa ni kiasi gani cha rangi cha risasi ambacho kiko kwenye rangi. Kwa hiyo hata kama ungekuwa unajua madhara ya risasi, sio rahisi kwenda dukani ukaangalia kwamba hii rangi si nzuri au sio salama kwa afya yangu na wanangu. Kwa hiyo tunafikiri hiki kiwango kishatolewa na TBS na ikalazimishwa kwamba viwekwe kwenye lebo, ina maana tutasaidia watu waweze kuchagua ni rangi zipi ambazo wanaweza kutumia ndani ya majumba yao.
Mtazamaji, mkutano wa 29 wa wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika AU umefunguliwa rasmi leo jijini Addis Ababa, Ethiopia, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewakilishwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mkutano huo. Basil Mbakile anayo taarifa zaidi.
Mkutano huo wa wakuu wa nchi na serikali unaofanyika katika makao makuu ya Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia, utajikita katika kujadili masuala mbalimbali yanayohusu umoja huo ikiwemo hali ya ulinzi na usalama katika bara la Afrika, hasa kwenye nchi za Sudan Kusini, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Libya. Aidha, viongozi hao watajadili hali ya usalama kwenye baadhi ya nchi ambazo ziliathiriwa na kundi la Boko Haram za Nigeria, Niger, Chad na Cameroon. Wakuu hao wa nchi na serikali wa AU pia watajadili kwa kina kuhusu uanzishwaji wa eneo huru la kibiashara katika bara la Afrika kwa ajili ya kuliendeleza bara hilo kwa ajili ya kukuza biashara baina ya nchi wanachama, uwekezaji, kuondoa vikwazo vya kibiashara pamoja na kupunguza utegemezi kwa masoko ya nje. Mambo mengine yatakayojadiliwa na viongozi hao ni bajeti ya umoja huo, mpango mkuu kuhusu hatua za kivitendo za kuzuia mapigano katika Afrika kufikia mwaka 2020, maboresho katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na maboresho ya kitaasisi katika AU. Kwa upande wa Tanzania, makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaongoza ujumbe katika mkutano huo ambao unahudhuriwa pia na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga na Waziri wa Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Maudline Sirius Castico, pamoja na watendaji wengine wa serikali. Kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni kuimarisha mgawanyiko wa idadi ya watu kupitia uwekezaji katika vijana.
Mtazamaji, habari hizi zote unazipata kupitia tovuti yetu eatv.tv, na usisahau kulike, kushare katika Facebook page yetu eatv.tv na kwenda kujadili mijadala mbalimbali ambayo ipo huko. Bado tunaendelea na habari zetu. Wadau wa elimu wamesema kuwa kuanza kutekelezwa kwa bajeti ya mwaka 2017-18 kutaondoa changamoto zilizodumu kwa miaka 10 katika sekta ya elimu inayotolewa na sekta binafsi hapa nchini. Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mwaka 2000 mkutano wao na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA juu ya kuondolewa kwa tozo na kodi mbalimbali zilizotajwa katika bajeti ya serikali kwa mwaka 2017 mwaka 2018. Chama cha wamiliki wa shule binafsi kwa mkoa wa Dar es Salaam wamesema tozo nyingi zilipelekea hata ada zinazotozwa kuwa juu. Mwenyekiti taifa wa chama cha wamiliki wa shule na vyuo visivyo vya serikali Tanzania TAMONGOSCO Bwana Charles Magafu Totera amesema walikuwa wakilalamikia zaidi ya tozo 15 ambazo sio za lazima, na kwa sasa tozo zaidi ya 5 zimeondolewa, litarahisisha utoaji wa elimu kwa upande wao.
Kuna wizara kama 5 6 ambazo zinahusiana na zinafanya kazi kwa ukaribu na wamiliki wa shule binafsi, na hizo wizara zote ambazo tunafanya nazo kazi kwa ukaribu zinatoza kodi miliki za shule, wamiliki wa shule zisizo za serikali. Wizara hizo ni Wizara ya Elimu, inatutoza kodi za kulipia gharama za mitihani, halafu inatutoza kodi gharama za kutafsiri mitihani, inatutoza kodi gharama za ukaguzi. Kwa hiyo halafu tunakwenda Wizara ya Mambo ya Ndani, inatoza kodi ya uhamiaji kwa wageni. Tunakwenda Wizara ya Kazi, inatoza kodi za walimu wanaotoka nje kwa kulingana na sheria kwamba wageni wote lazima wanapokuja kufanya hapa kazi walipie.
Naye afisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Bwana Elijah Mwandumbya amesema serikali itaendelea kushughulikia kero zote za kiuwekezaji, hivyo ni jukumu la wamiliki wa shule binafsi kuhakikisha kuwa wanajiendesha kufuata sheria na taratibu ili kuepuka adhabu zinazoweza kupelekea shule zao kufungwa.
Nafuu ambayo bunge letu tukufu limetoa kwenye bajeti hii ya mwaka 2017 ambayo inaonyesha kwamba katika sekta ya elimu kuna tozo mbalimbali ambazo serikali kupitia bunge tukufu imeamua kuondoa, na hizo ni ada ya OSHA, hiyo ni ya kwanza. Kuna ada pia ya moto kwenye haya mashule, hiyo ni ya pili. Lakini pia kuna ada ya mabango, hiyo ni tozo kwenye mabango, hiyo ni ya tatu. Lakini pia kwa ujumla wake kuna tozo mbalimbali, tozo ile ya magari kwa mwaka, ile road license.
Mtazamaji, ni katika kupata unafuu kwa wamiliki wa na hasa wanaofanya biashara katika au kutoa huduma ya elimu hapa nchini Tanzania, wamiliki binafsi, ni habari ambayo umetoka kuitizama hivi sasa, na inatupa fursa pia kuangazia Je Wajua yetu ya siku hii ya leo.
Je, wajua?
Mradi wa upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam utaifanya bandari hiyo kuwa na uwezo wa kuingiza shehena ya tani milioni 28 kwa mwaka kutoka tani milioni 14 za sasa.
Je, wajua?
Ni ukamilisho wa Je Wajua yetu ya siku hii ya leo na kutupa fursa kuungana na Elkunda Materu kwa habari za biashara na uchumi. Elkunda.
Belinda Simtande katika habari za biashara na uchumi kwa siku ya leo. Tuanze na uwekezaji katika masoko ya mitaji na dhamana, ambapo tunaelezwa kuwa uelewa kuhusu umuhimu wa uwekeza kwenye masoko ya mitaji na dhamana umeanza kuongezeka miongoni mwa wanafunzi wa vyuo na taasisi za elimu ya juu nchini, kiashiria ambacho ni kikubwa na kikiwa ni ongezeko la idadi ya wanafunzi walioshiriki katika shindano la uwekezaji kwa wanafunzi lijulikanalo kama DSE Scholar Investment Challenge. Cha taarifa hii ya Njolanji Samueli inasomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Afisa mwandamizi wa soko la hisa la Dar es Salaam Bi Mary Kinabo amesema hayo leo baada ya kuhitimu kwa shindano hilo, ambapo jumla ya wanafunzi 11,000 wameshiriki shindano hilo mwaka huu, kiwango ambacho ni mara tatu ya ilivyokuwa mwaka uliopita.
Mauzo kwa wiki ya hisa kwa wiki iliyopita yameshuka kutoka hisa 2,300,000 mpaka hisa 300,000, na hivyo kufanya mauzo kwa ujumla kushuka kutoka bilioni 19 ya wiki iliyoisha tarehe 23 Juni kufikia mpaka hisa shilingi milioni 412. Na tunaweza tukasema kushuka huku kwa mauzo ya hisa kumechangiwa na kupanda mauzo kwenye hati fungani, kwa sababu kwa wiki iliyoisha ile ya tarehe 23 Juni mauzo ya hati fungani yalikuwa ni milioni 770, kwa wiki hii yamepanda mpaka bilioni 9.6.
Aidha, Bi Kinabo amezungumzia mwenendo wa biashara sokoni hapo katika kipindi cha wiki moja iliyopita, ambapo katika kipindi hicho idadi ya hisa zilizouzwa na kununuliwa imepungua, huku mtaji wa kampuni zilizoorodheshwa katika soko ikiwa imepanda kwa shilingi bilioni 438 kutoka shilingi trilioni 18.8 hadi shilingi trilioni 19.2.
Ningependa kuongelea shindano la wanafunzi la School Investment Challenge ambalo lilifikia mwisho wiki iliyoisha hii tarehe 30 Juni, ilikuwa Friday, na mpaka sasa usajili wa wanafunzi wa vyuo vikuu na wa sekondari wote umeweza kuongezeka zaidi ya mara tatu ukifananisha na miaka iliyopita. Tumepata wanafunzi walioshiriki kwenye shindano wanafunzi 11,000. Huu ni mwamko mzuri sana kwenye shindano letu na tunashukuru sana. Matokeo rasmi tutatangaza wiki inayofuatia.
Naam, sasa tukiangazia ushiriki wa vijana katika uchumi wa viwanda, tunaelezwa kuwa serikali imeahidi kuendelea na kuandaa vijana ili washiriki katika ujenzi wa uchumi unaotegemea viwanda kwa kuhakikisha vyuo na taasisi mbalimbali za elimu nchini zinatoa maarifa ya jinsi wahitimu wa vyuo hivyo wanavyoweza kuwa na maarifa katika fani ya sayansi na uhandisi unaohitajika katika viwanda. Taarifa hii ya Njolanji Samuel inasomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Profesa Faustin Kamuzora ametoa ahadi hiyo jijini Dar es Salaam leo wakati wa uzinduzi wa maabara ya teknolojia za kompyuta, maabara iliyoanzishwa kwa ushirikiano baina ya kampuni ya simu za mkononi nchini Airtel kwa kushirikiana na taasisi ya hatamizi kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia DTBI.
Mchango wa TEHAMA kwenye uchumi utaongezeka, na kama tunaongea kwamba serikali ya awamu ya tano inajikita kwenye ujenzi wa viwanda, viwanda havitaweza kuenda vizuri kwa ufanisi kama hatutakuwa na wataalamu wa kwamba wa kuandika hizo programu za kuweza kubadilisha.
Airtel katika hafla hiyo imewakilishwa na mkurugenzi wake wa mawasiliano Bi Beatrice Singano Malia, ambaye amesema kupitia mradi wake wa Airtel Fursa, kampuni hiyo ipo bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha vijana wanashiriki ipasavyo katika uchumi wa viwanda.
Wakati Tanzania imejipanga katika uchumi wa viwanda, mahitaji ya wafanyikazi wenye weledi yamekuwa makubwa, na hivyo basi sisi kama kampuni ya simu za mkononi ya Airtel tumeendelea kuhakikisha kwamba tunawezesha nguvu kazi kuwa na weledi zaidi, hasa katika TEHAMA. Na maabara hii ya Airtel Fursa ni uthibitisho wa dhamira yetu katika kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali ili kuweza kufikia malengo yake kwa kuwa na nguvu kazi yenye weledi na inayotumia teknolojia ili kuweza kuchangia katika pato la taifa.
Wake kubwa ni kwa sababu ya kuwapa ujuzi walimu, wanafunzi pamoja na wajasiriamali katika hivyo vikundi vitatu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Elikunda Materu. Belinda Semtandi, tunaelezwa kwamba usingizi ni mali ya maskini na vijana sasa wametakiwa sasa kushiriki katika ujenzi wa viwanda.
Yep. Ni kweli kabisa, na hata kama ni mali ya maskini lakini usingizi ni lazima, sio?
Lakini ni mali ya maskini ukiutegemea zaidi.
Yaani ukiendekeza sana kulala, inapaswa tulale kama utapata muda Elikunda masaa 8 kama utapata muda, ili kwa sababu ya afya.
Tuchangamke, changamkia fursa.
Usipolala vizuri hata ubongo unastaki.
Unashindwa kufanya kazi vizuri na
Tafsiri ya wahenga haikuwa inamaanisha kulala hii namna hiyo.
uvivu.
Nasema usingizi ni mali ya maskini, inamaanisha uvivu.
Nikushukuru sana Elikunda.
Asante sana Belinda.
Mtazamaji, bado uko na sisi katika Hotmix ya habari. Hivi sasa tunaenda mapumziko mafupi. Tukirudi ni habari za michezo na burudani, usiondoke.
Na mtazamaji, karibu sasa katika michezo na burudani. Jina langu ni Elikunda Materu na tuanze kwa kuangalia maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo tunaelezwa timu ya Singida United inatarajia kuanza kambi hapo kesho jijini Mwanza, ikiwa imelenga kuwa na michezo 10 ya kirafiki kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mwanamichezo wetu Fatma Rashid anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Mratibu wa Singida United Festo Sanga amesema katika maandalizi yao wamejiandaa kucheza michezo 10 ya kirafiki, mitano ikiwa ya kimataifa na mingine mitano ikiwa na timu za hapa nyumbani, huku akiongeza kuwa kwa upande wa ujenzi wa uwanja umefikia katika hatua kubwa na wanaamini uwanja huo utakamilika kabla ya kuanza kwa ligi.
Wachezaji wote wako katika hali nzuri, hatuna majeruhi hata moja. Tuna wachezaji 23 hadi sasa. Wachezaji 11 ni wale waliopandisha timu na tuna wachezaji 6 wa kimataifa ambao tumewasajili na tuna wachezaji 4 ambao tumewasajili wa ndani. Kwa hiyo tuna wachezaji takriban karibu 22 ambao wanaanza kesho. Lakini pili, tulitaka tutoe maendeleo ya ujenzi wa uwanja wetu wa Singida United. Uwanja wa Singida United unaendelea vizuri kujengwa pale Namfua Stadium kama ndo home ground yetu, kama ndo uwanja wetu wa nyumbani. Namfua Stadium iko katika ujenzi mkubwa kwa maana ya pitch imeshaondolewa tayari na imeshapandwa nyasi zingine tayari inaendelea kuota. Kocha kwenye ratiba yake anaonyesha kabisa kwamba tunategemea kuwa na mechi za kirafiki 10. Kwa maana tuna international game 5 za kirafiki na tuna international not international za ndani game 5. Kwa hiyo tuna game 5 za nje ambazo tunategemea kucheza na timu moja kutoka Rwanda, timu moja kutoka Uganda na timu kama 3 zinatoka Kenya ambazo tunaenda kucheza nazo. Lakini tuna mechi 10 kwa maana 10 naamini 5 za ndani, kwa maana kuna 5 za local games ambazo tutachezea pale pale CCM Kirumba au uwanja wote ambao tutakubalika.
Tukiachana na taarifa hiyo, watuhumiwa makosa ya utakatishaji fedha na kugushi nyaraka, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Jamali Malinzi, katibu wake Celestine Mwesigwa pamoja na mhasibu Nsiande Isawafo Mwanga, kesi yao imetajwa tena leo mahakamani na kurejeshwa rumande hadi Julai 17. Mwanamichezo wetu Fatma Rashid alikuwa mahakamani na hii ndiyo taarifa yake.
Watuhumiwa hao wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya kuwa rumande tangu Juni 29 baada ya mahakama hiyo kuwanyima dhamana kutokana na makosa matatu kati ya 28 yanayowakabili kuwa ya utakatishaji fedha. Kama ilivyokuwa Juni 29 mwaka huu, mawakili wa upande wa utetezi wakiongozwa na James Bwana wameiomba mahakama itoe dhamana kwa wateja wao kwa kutumia vifungu vya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambavyo vinasema kwamba mtuhumiwa ataonekana hana hatia mpaka pale itakapothibitishwa na mahakama. Hata hivyo, upande wa mashtaka kwa kutumia pia vifungu vya sheria ambavyo vinasema makosa ya utakatishaji fedha hayana dhamana, umeishauri mahakama kutotoa dhamana kwa watuhumiwa wote, ushauri ambao hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri amekubaliana nao.
Na mtazamaji, hapo ni mwisho wa habari za michezo katika kimataifa. Kumbuka leo kutakuwa na draw ya mashindano haya ya mpira wa B-ball, Sprite B-ball Kings yatakayorushwa mubashara kupitia EATV kuanzia ule muda wa saa 3:30 usiku. Jina langu ni Elikunda Materu na nahitimisha habari hizi za michezo na burudani. Belinda Simtani, kwako.
Asante Elikunda Materu, lakini pia tuipongeze timu yetu ya Taifa Stars ambako jana iliibuka kidedea na kuingia katika mashindano ya COSAFA, kuingia nusu fainali kule Afrika ya Kusini kwa kuwatoa wenyeji.
Ya jana kweli COSAFA na ni hatua moja kubwa sana
Yes. Na hatukuwa hewani, kwa hiyo tunapaswa kuwapongeza kupitia Hotmix. Na kikubwa leo itazungumzwa zaidi, uchambuzi zaidi kwa kundi zima au unasema timu nzima ya Five Sport saa 3:30 watakuwa wakichambua mchezo huu na ilikuwaje kiwango cha Taifa Stars.
itaizungumzia kwa
Kwa hiyo usiache kutizama kuanzia saa 3:30 ya usiku Five Sport ya EATV.
na hiyo ndio maana ya kula ni mshahara wa kazi.
Na
Sasa ndio kazi yenyewe, vijana wametumwa na wameifanya.
Bwana, unajua natangaza hapa mtazamaji na mtu kutokea Pwani, kwa hiyo kidogo ananipa shida. Nikushukuru sana Elikunda Materu kwanza kwa kusomea habari za biashara na uchumi, pia na habari zetu za michezo.
Asante sana Belinda, kula ni mshahara wa kazi.
Asante kabisa, kula ni mshahara wa kazi. Na pia mtazamaji, kumbuka ukamilisho wa habari inatoa fursa ya mjadala kuendelea katika Hot Mix. Na leo tutatazama namna ya kuthamini malengo, kutathmini malengo kwa mwaka 2017, tukijua miezi 6 imekwenda, leo tarehe 3, kwa hiyo tunaanza miezi mingine 6. Tunatathmini vipi? Tutakuwepo naye Samson Chazi hivi punde. Naitwa Belinda Simtandi, kwa niaba ya wote walioandaa habari nasema asante sana, naendelea kuangalia show.